Leo katika Milele Drive.
Fire.
Eh.
Oh, sasa kama nani amesawahi kureply?
Nandy.
Oh,
Oh, Nandy alireply aliposikia cover.
Yeah, alireply na I also got a chance to meet her sometime.
okay.
Tukaongea, yeah.
Oh.
Akasemaje sasa?
Ah, tulipanga pia ya baadaye in future.
Mm,
Oh, mweze kufanya collabo.
Yeah.
Okay. Na kwa sasa vile unafanya nyimbo zako, unataka unafanya wimbo ambayo iko kwa class gani? Unafanya kama ubongo bongo bongo hivi ama unafanya hip hop ama unataka tu kufanya zile za mapenzi tu, zile tu za kwenda polepole kama hii Mahabuba?
Nataka nikuwe very dynamic.
ndio.
Ya kwanza imekuwa kama Zouk, a love song Zouk. The next one that's coming up next week ni bado ni kama Zouk, but it's also like Afropop, pia ni mapenzi lakini unaweza kudance. As in, I'm going to be dynamic and do as much as I can do and express myself in different ways.
Okay.
Sasa hii gap unaifeel namna gani? Ukiangalia zile ngoma ambazo unapiga kama cover ni ngoma za wasanii ambao wako juu sana, alafu wewe haujulikani, unaingia pale. Sasa ukija kutoa ngoma yako, reaction inakuwa vipi ukigauge na zile cover ambazo umepiga?
People are not, yani ngoma yangu Mahabuba has not, haijashika sana vile watu husikiza my own music, but I believe it also takes time. It was only my first song and I'm patient na bado naendelea kuipush na ipush. Kuna gap, yes, lakini ni yani imekuwa step kubwa kutumia covers kujulikana, kwa sababu even my song imesonga because of the covers.
The cover.
Okay.
Yeah, and inasonga pia. I'm grateful.
Na ukikutana na wasanii wa hapa Kenya, unajua wana ma airbags nyingi zaidi. Unapata msanii akikuona umeimba cover, hata kukupa tu kugotea tu hai, hana hata time na wewe.
Hana hata time na wewe.
How do you feel ukikutana na wasanii wa Kenya, wanakutreat aje?
Okay. Yeah, kuna hiyo. Yani hakuna ile, yeah, bado huko tu.
Wanakuambia hujafika, bado uko hapo down. Eh.
But it's okay. Ni watu pia na mimi niko kivyangu and yani I'm ready for all of that.
Mm. Mm.
Sababu ni challenge, sababu unajua pia watu wakikuweka chini and yani you have to, inakupa even moyo to do more, sababu unataka kuwafikia na uwapite uonyeshe nilianza na covers lakini mi naenda mbele.
Yaani ukiwekwa chini inamaanisha ya kwamba kuna kitu ya muhimu ambayo uko nayo watu wana notice.
Yeah.
Sasa wewe bado ni msichana mdogo, sijui kama uko college, sijui wazazi wako wanaona aje ya kwamba umeingia kwa mziki ama umeamua tu sasa mziki ndio kitu utafanya.
Sana.
Mama yako ama babako pale kama wako wanasema aje kuhusu hii mziki yako? Labda walikuwa wanataka kukupeleka college, labda ukuwe accountant ama ukuwe nurse ama hata mortuary attendant. Wanasema aje? Eh?
Actually nilikuwa nasoma Kenyatta University na nilikuwa nasoma accounting
Ndio.
Okay.
Aha.
and then
Si nimekwambia mtu wa accountant unaona tu na macho.
Finance girl.
Finance ile kukwambia pesa kuna kuja kesho.
Mm.
Ndio huyu.
Yeah, and then kukakuwa tu na issues kwa family nini, so ikakuwa nimepause kidogo and then I did a short course ya kahawa, nikakuwa nikifanya sasa job ya barista. So sikukuwa shule, nilikuwa nafanya kazi kama barista and then nikiwa bado nafanya sasa covers, and then ndo mziki ikaibuka, nikaamua let me take this chance and do music as my career and then nitasoma tu.
Aha. Aha. Okay, wacha kwanza kidogo, ngoja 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 ngoja.
So far,
I know Luchivya sijaelewa barista ni nini.
eh,
Luchivya, wakati unaenda kwa hizi hoteli kubwa kubwa kama for example kama Java, kuna mtu unaitwa barista.
yes. Eh. Oh, mi nilifikiria ni kama yule Miguna Miguna.
Yeye ndiye anakuuliza but ya sunaona kuna ile inaitwa espresso, kuna cappuccino, kuna
Unaona? Aha. Yes.
Latte.
latte. Hiyo sasa ndio kazi ya barista.
Ehe.
Kazi yake ni kukumixia.
Mixia.
Yeah.
Endelea Wambui.
Okay.
Alafu my parents, mamangu, my family consists of my mom, my grandmother and my two siblings.
Mm. Mm. Yes.
And ni watu very supportive. Hata saizi niko sure wananisikiza.
Oh, wametune milele.
Okay.
Wako tuned in, yani they are very supportive.
Ah, ohoro wa shoshi.
Hey, so.
Eh,
Cheers to my mom. Mamangu pia yunisaidia as vitu za kumanage.
anakupa mistari pia. Eh.
Mamangu pia anaimba, nilitake from her.
Ah, okay.
Mm.
Yeah, so ni watu very supportive.
Sasa shoshi yako hajawahi kushtuka akasema sasa hii mambo ya YouTube, hii YouTube watu wanakusifu sifu kila wakati kwa YouTube.
Hey.
Hiyo ni nini? Elezea mimi nielewe.
Sijui nikuonyeshe picha ya shosho yangu kwanza.
Hebu tuonyeshe baadaye unaweza pata soso yake ni .com.
Ah, hebu tuonyeshe.
Very.com.
Oh, si mshoshi wale wa Gakunga.
Mi hata kitu naogopa na picha.
Yeah.
Eh.
Anaweza kuonyesha Luchivya picha aseme na huyu si ni sawa kumkatia.
Ah, wacha nionyeshe picha ya shoshi yake.
Yeah, my grandma ni very, very young.
Eh. Oh. Eh.
Okay.
Ah,
Eh.
Oh.
ni wale wamama kama kwa kanisa akisema mtu mmoja atuimbie, anasimama anaanza kuweka wimbo. Wale waibi, mimi napenda kuiba, naiba.
Mimi naiba. Naibaga.
That's my grandmother.
Ai, bado .com huyo.
Hebu tumone. Ah, huyu ndio sauce.
Bado .com huyo.
Eh.
Ah, 10.
Ah, huyu mnaenda naye show, mnapiga show.
10.
Tunapiga show na yeye.
Eh.
Niko na idea.
Ah, hebu ionyeshe kwenye video. Hebu ishike vizuri video icapture. Eh?
Ah.
Huyu yenyewe mnapiga naye show.
Huyu mnapiga na yeye so vizuri sana. Na sasa katika wale siblings wako ni wadogo wako?
Eh. Yeah, ni wadogo.
Okay. Au pia wako interested na muziki ama ni wewe tu kwa familia, wewe na mama?
Ah, wako interested sana tena yule mdogo wako 2 years.
Mm-hmm.
My brother is 5 and my sister is 2.
Yes.
And you?
Na wote, and I'm 21.
Okay.
Okay.
Na wote wanaimba songs zangu, hata covers wanajua word to word, even my
Wanaimba.
Okay.
own song word to word.
Okay. Sasa wewe vile umeshaingia pale katika fani ya mziki, umeingia kwa industry ya mziki ya hapa Kenya na unaona ugumu wake, kwa sababu kusema ukweli bado ni ngumu hasa hasa kwako.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambayo una encourage kwa hawa wadogo wako, waambie ya kwamba kama hii ndio kitu unataka kufanya, unaweza waeleza ya kwamba waendelee nayo, ama unaweza waambia we hapana, wewe ngoja kwanza ukuwe hata engineer.
Hapa naweza kuwa encourage waendelee tena kabisa, sababu wakianza wakiwa wadogo, as they grow, by the time wanakuwa kama mimi, wako na a lot of skills, yani wame grow, wame learn, sauti zao zimefunguka kabisa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
And hakuna kitu nzuri kama kufanya kitu ambayo una enjoy ama you're happy about it. So if that's what my sister ama my brother will be interested in, then go ahead and do it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nasikia kitu ingine ambayo inafunguanga sauti ya watoto ni saa zile mtoto analia.
Yeah.
Mtoto
Ndio.
usimnyamazise, wacha
Eh,
Aliye tu.
alie. Hiyo ni sauti inafungua, sauti inafunguka.
anafungua sauti. By the way, vile picha zako zimeshawekwa kwenye mtandao, wanaona watu wanakufata kwenye mtandao, wanaangalia mpaka kuna mmoja ni engineer hapa tayari anauliza, jamani, umeolewa?
Ah.
Mpaka unashindwa.
Oh, niko 21, sijaolewa.
Oh, she's only 21 engineer.
I'm only 21.
Naona hapa Daktari Alfred Letemera anasema mtoto minji minji, mpeni namba zangu tuongee kando kolabo Taveta.
Ai.
We daktari wewe, wataka kuharibu watoto wadogo eh?
Yes.
Tabia mbaya.
So when ukishashika vizuri katika music, una intend kurudi shule uende umalizie finance ambayo ulikuwa unafanya?
Not really.
Mm.
Nina intend kurudi shule, yes, but kwanza nitarudi niendelee kustudy music, ni master kwanza craft yangu, nikuwe yani niko poa kabisa, and then I'll also do other courses that I'm interested in.
Okay, related kwa music kama.
Yeah, related na music, lakini ningependa kufanya psychology na sign language.
Mm-hmm. Okay.
Alright, nikiangalia katika jumbe pia naona jumbe ni nyingi tu. Asante sana Miss November anasema those ones I don't know, anasema the one huko tunawapata vizuri. Kuna huyu anasema saa sauti ni nzuri hapa. KK wa Kirigita anasema pamoja. Asante sana David Ochola, unasema unatupata vizuri. Endelea kumimina pale ujumbe kwenye mtandao ukitoa hisia zako na maoni yako. Tunawapokea fit sana hapa Kiambogo. Masto Charles Uchego will be unataka kugeuza DJ 10 akuwe Slaking kwa masaji ama vipi? Hiyo ni tabia ambayo haikubaliki.